Na kongamano la saba la kila mwaka kuhusu ugatuzi limekamilika huku wito ukitolewa kwa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kushirikiana kwa karibu katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wadau wamebaini kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ni tisho kubwa kwa taifa hili na kuna haja ya kuzindua sera za kuzuia au kupunguza mabadiliko hayo ambayo yana athari tofauti kote duniani.
Maafisa wa kaunti, wale wa bunge la seneti pamoja na wale wa serikali ya kitaifa wamekuwa wakikutana na wadau katika kaunti ya Makueni kuwafikia kuhusu jinsi taifa hili linaweza kuimarisha juhudi zake dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga.
We undertake to ensure that the remaining 41 counties set a climate change fund kitty from their 2021-2022 budget, which is the current. The fund kitty will enable implementation of climate change acts as well as attract funds from the global, multilateral and national funders.
Serikali za kaunti zimeapa kutoa kipaumbele mbinu za kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mkutano huo uliamua kuwa katika muda wa miezi 6 ijayo, serikali ya kitaifa itarekebisha mikakati ya usalama wa kitaifa ambazo hufanikisha ushirikiano baina ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti katika kushughulikia mizozo inayotokana na mabadiliko ya hali ya anga.
We all know what part we need to play. On behalf of national government, I want to assure you that all the resolutions, recommendations for action by national government, we will undertake to ensure that we implement.
Wadau hao walikiri kuwa kuna haja ya kuwa na majadiliano mwafaka kuhusu mabadiliko ya hali ya anga baina ya wanasiasa.
I would want to see the governors driving in electric cars, not coming with the huge cars that we are driving and polluting the environment in the manner that we are.
Wajumbe hao walitoa wito kwa vyama vya kisiasa kujumuisha mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kwenye manifesto zao.
Even as we hold them accountable on matters climate change, let us interrogate these candidates on matters devolution, and let us ask ourselves, after the founding president of devolution, our next president, who is it that we can trust, who believes in devolution?
Magavana walikuwa wamemwalika naibu wa rais Daktari William Ruto kutoa hotuba wakati wa kukamilika kwa kongamano hilo, lakini wakatoa nafasi hiyo kwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa mapema hii leo.